Kwanza Kipua, Mungu amsamehe tu. Na mara ya kwanza mimi kutumia hiyo linki, ningeonana naye siku hiyo ndo tungejua mbichi na mbivu. Angekuwa na nguvu angenipiga, ningekuwa na nguvu ningempiga. Na angenipiga ningemng'ata hata meno.
Nipishe ndani niweze kuingia. Kameramani njoo huku, njoo huku nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe humu ndani humu.
Piga mama yako nitapiga, baba yako nitapiga, familia yako yote nitapiga, kameramani wako nitapiga na kamera yenu nitavunja na utanipeleka kitu chochote.
Mimi wewe kunipiga, wewe kunipiga. Mariamu wewe kunipiga wewe. Wewe kunipiga. Mariamu wewe ndo kunipiga mimi, wewe ndo kunipiga mimi wewe.
Sasa naona sasa unanitafuta.
Wewe mwambie mume wako ndo kupigana na mimi.
Naona sasa unanitafuta.
Mwambie mume wako ndo kupigana na mimi.
Naona sasa unanitafuta. Yaani naona ustaarabu kabisa umekushinda.
Mwambie mume wako ndo kupigana na mimi.
Sasa sikia nikwambie.
Mwambie mume wako ndo kupigana.
Uwezo, yani uwezo na pesa nilizonazo mimi, yani nina uwezo wa kukulisha mwezi mzima.
Wewe hivi Mariamu kwanza sikudai wewe. Wewe sikudai wewe. Ndo nakuuliza kwanza.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Chaka tuchaka tunatoka na wana.
Uvivu wapi? Mwanamke ana mwili.
Bana tupo hapa kwa Mariamu. Nataka niweze kufika kwake ili kuweza kuendeleza kitu ambacho tupo nacho hapa mezani na kusema kwamba Mariamu ni mjamzito na ujauzito wenyewe ni wa kipua.
Mwanaume ndo uvivu kusikia baridi asubuhi.
Bana na anakataa sana kufika nyumbani kwake kuweza kumfanyia interview. Nataka niweze kufika bila yeye mwenyewe kufanyeje kuniruhusu. Maana nikisema kwamba niweze kufika kwa kumpigia simu anazunguka sana, ni mtu ambaye ana brand yake, kwa hiyo anatupa wakati mgumu kuweza kufanya naye interview. Lakini leo bana, liwalo na liwe, ngoja niweze kuongozana na kameramani wangu ili kuweza kujua mengi zaidi. Kameramani, naomba uweze kuja taratibu. Odi. Hey. Mariamu, vipi?
Kwani vipi? Asubuhi asubuhi kwenye miji ya watu, kwani wenyewe uko kwenu mkagi?
Kwema? Hamna, sisi tumefuata chai tu hapa.
Umefuata chai, yani wewe bosi wako anayekuzururishaga kutwa nzima akupagi bajeti ya chai?
Unajua kawaida yako wewe maneno huwa hayaishi.
Alafu hebu msikie. Na maana nyie mmekuja hapa kwa sababu ya kunirekodi.
Kwa hiyo ningetamani
Hebu zima hiyo kamera.
subiri kwanza.
Nini? Mimi sasa hivi yani unaona mimi mwenyewe nataka kutoka.
Subiri kwanza.
Sina muda wa kufanyia interview na mtu na sina taarifa ya interview ya mtu, sio mnanikurupusha. Yaani nyie watu wa media yani mnalalaga tu, yani sijui mkimwota mtu tu mnamuibukia asubuhi asubuhi.
Sawa.
Na leo hapa taarifa kufika nyumbani kwetu ni nani?
Sawa. Taratibu basi. Unajua kuna vitu vingine ukiongea sana unaonekana unaharibu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja, tunataka tuweze kunywa chai labda, eh?
Sina muda wa kufanyia interview.
Subiri kwanza sasa.
Huo muda, hebu niache basi, sina muda wa kufanyia interview.
Subiri, subiri basi.
Kwani vipi? Yaani nyie mnakujaga tu bila taarifa ya mtu. Na basi toka tunakaa tu, yani mkiamka tu mkimwacha mtu mnakurupuka mnakuja, si ndio?
Naomba subiri sasa kwanza. Naomba dakika zako kama 15 hivi.
Zima kamera. Maston, zima kamera.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Unajua mimi kuvunja kamera naweza nikaivunja na mwezi mkanipeleka popote, kwa sababu hata hivi nikienda kwa shtaki mnaweza mkafungwa.
Sawa, tunajua. Aya, sawa, haina shida, haina shida. Nataka tuweze kuzungumza tu kidogo yani.
Tuzungumze kuhusiana na nini?
Unajua wewe ni mshabiki wa Kongo? Maana Kongo sasa hivi inacheza.
Sina ushabiki na timu yoyote. Na tusizungumzie masuala ya timu, masuala ya nini, tuzungumzie kichopo hapa muda huu.
Wewe mshabiki wa timu gani? Si ndio maana nimeuliza wewe mshabiki wa timu gani? Wewe mshabiki wa Yanga au Simba?
Nashabikia timu ya Uturuki. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo sina muda, nataka kuondoka.
Waturuki.
Kwa hiyo tuende
Waturuki ni watu wapi?
Uturuki.
Uturuki. Kwa hiyo ndio wale wanatengenezaga mashepu.
Huko huko. Na kama naona nataka tuende tukakutengeneze, njoo mimi nikupe na location.
Oh. Ikiwa labda mimi navaga madira sawa. Lakini Mariamu, wewe ni mtu wa aina gani labda ukiwa nyumbani? Maana nimefika tu hapo umeanza kunichamba.
Mimi nikiwa nyumbani sitakaji masiala. Kinikuta nipo kwenye mood ya utani tupige utani. Kinikuta nipo kwenye mood ya serious, hususan hivi na safari zangu. Sitakaji kupoteza time. Yaani hata sekunde moja. Kwanza hapa hivi naona ushanichelewesha, maana nishampigia boda, yupo njiani anakuja kunichukua niingie kwenye mishe zangu.
Ndio ile ku request au ndo unakuwa na boda wako yani?
Mimi sinaga boda. Yoyote ambaye nitamkuta ndo inabidi nimpe riski.
Oh. Vipi labda familia yako, mbona wengine wapo?
Nataka waone watoto wangu.
Watoto wako natamani niwaone, niweze kuzungumza nao. Maana najua mimi mjomba.
Wewe mjomba. Mjomba wa hivi. Nafikaje mbele kwa watoto wangu umenivalia kipensi hivi?
Kwani mjomba?
Unanitaka uniharibie maadili ya watoto wangu.
Wewe, mimi nimevaa pensi, wewe umevaa suruali. Hapo inakuwaje sasa?
Mimi mwenyewe najua sheria za kwenye huu mji wangu.
Kwenye mji wako. Kwa hiyo mimi ndio maana nimekuja nimevaa pensi, lakini sio kwa ubaya.
Haina shida, basi ongea haraka haraka, mimi nataka niondoke.
Nilikuwa napita tu. Basi ndo ningeomba basi hata tukae chini.
Tukae, yani ushanipotezea muda wa kwanza, sasa hivi nataka unipotezee tena muda mwingine wa pili.
Hamna, sio kwamba labda ni kwa ubaya.
Unaona? Bana, ametusikiliza.
Na nakupa dakika 5 tu.
Sasa basi hizo dakika 5 tutazungumza. Mariamu, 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 Mariamu ndo sasa hivi anachafua mitandao ya kijamii, anazungumzika sana. Vipi, simu yako ina bando?
Umefata simu ya bando, umefata kunywa chai, umefata kuona watoto wangu, au umefata kuja kuchukua umbea wako?
Chai, watoto, bando, vyote ina.
Basi chagua moja kati ya yote aliyokuleta hapa.
Chai.
Chai. Basi zima kamera nimpe chai. Mwamrishe mtoto wako azime kamera nikupe chai.
Kwa hiyo ina maana kwamba akizima unanipa chai.
Kwani chai inahusiana nini na kamera?
Basi twende kwenye pointi. Unajua kuna vitu ambavyo tunataka tuvizungumzie kwanza kwa muda huu hapa. Ushakutana na clip ambayo imepostiwa na Kipua?
Ndio, nishaiona.
Mwanzo wa kukutana na Kipua alikuwa ni lini? Labda kwa urafiki, mazungumzo ya kawaida. Mwanzoni ulikuwa ni wapi?
Yaani mbombo zote, yaani unatunisha misuli, unapoteza muda wako, kumbe hicho ndio kilichokuleta tu hapa.
Do. I say, afu nimetoka mbali na baridi yote.
Sasa iko hivi. Mimi na Kipua mimi ni washikaji tu kama nilivyo mimi na wewe. Nadhani wewe ndo mara kwanza kufika nyumbani kwetu. Na ndo mara kwanza kujua nakaa kwenye kijiji gani.
Ndio.
Mara zote watu wanakutana tu masuala ya location. Kipua nianza kufahamiana naye mazoezini ilikuwa mwaka 2022. Zoezini.
22.
22. Hapo kanisa ya Katoliki hapo Roman hapo.
Kwenye kundi gani? Oh.
Majuzi kati tukakutana tena location. Lakini nashangaa zile picha ambazo zilishikwa muda ule tupo kwenye action mimi na yeye saizi ndo zimepostiwa mtandaoni. Yani sijui kinachoendelea. Na mimi na Kipua hatuna mahusiano yote ya kimapenzi. Zaidi tu ya kukutana kwenye shughuli za kazi na mazoezini basi. Na saa zingine hata mtaani, yani kitambo sija kukutana na Kipua mtaani.
Sawa. Na najua umesema kwamba hauwafahamu. Aidha mnafahamiana lakini ni mambo ya sanaa tu. Sasa huyo hapa nataka nikuonyeshe kwanza.
Niita kabisa niache kinyuma. Yaani yule ni mtu wangu wa karibu sana.
Huyu binti unamjua kwenye kucheza movie, unalipwa shilingi ngapi?
Huyo binti namfahamu, simjui.
Yaani siri yangu.
Makiambe.
Namfahamu, simjui. Na katika watu ambao mimi wananifahamu kindakindaki, huyu dada hayupo. Yaani hata selusi ya kunifahamu hanifahamu. Nikimaanisha hata selusi ni aje, na maana mimi na huyu dada tumekutana mara mbili tu location, huwezi kumfahamu mtu kwa masekunde au kwa madakika. Lakini pia kuna waigizaji ambao mimi wananijua na kukaa hadi chumba changu kilivyo, hadi nyumba yangu ilivyo, mazingira yangu yakoje, watoto wangu wakoje, mama yangu yukoje, ndugu zangu wakoje. Huyu mimi hanifahamu kindakindaki. Huyu yani anashikashika tu, yani kama anashikashika fulani hivi.
Sasa ikitokea labda napiga simu hapa hapa nikimuuliza Kipua kuhusiana na wewe, akijibu kwamba una mimba yake, sijui kwako itakuwaje?
Kwanza Kipua, Mungu amsamehe tu. Na mara ya kwanza mimi kutumia hiyo linki, ningeonana naye siku hiyo ndo tungejua mbichi na mbivu. Angekuwa na nguvu angenipiga, ningekuwa na nguvu ningempiga. Na angenipiga ningemng'ata hata meno.
Sasa mbona anasema kwamba ushahidi anao kwamba wewe ni mjamzito?
Mimi sina mimba ya mtu. Hapa niliko mimi si mjamzito na sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Kipua na sijawahi kudeti na Kipua.
Kweli?
Na kama anataka kuingia mtandaoni au mjini, watu wamfahamu kwenye sanaa yake anayoifanya, basi asiingie kwenye sanaa kuchafulia watu.
Bwana unasema kwamba asiingie kwenye sanaa kuchafulia watu.
Yaani kuchafua majina ya watu.
Subiri nimpigie simu. Tunapanda hewani hapa hapa. Tunatoa ushahidi hapa hapa. Bana, simu inaita. Sijui amelala. Maana unajua na yeye ni mzee wa sijui tuseme mshangazi.
Alafu unajua mimi hapa nchini Nyarugusu pananishangaza sana. Hivi mtu huwezi tu ukajitafutia tu na wewe li connection lako tu bila kuwachafua watu. Hivyo najua interview yake mimi imeniharibia, yani imenishushia heshima kiasi gani.
Sema Imekuharibia?
Ndio imeniharibia. Mimi na mahusiano yangu.
Una mahusiano wapi?
Sasa mtu anakuja tu from nowhere eti kwamba oh mimi na mimba. Ina make sense kweli hiyo? Alafu mwisho wa siku niache ndo niende kwake sasa, hata aweza kunigharamia.
Au ndo ile na yeye amechukia kwa sababu niwahi kwenda kufanya naye interview, akawa amenifukuza nyumbani kwake kwamba bana mimi sitaki kufanyiwa interview kwa sababu yale ambayo mliweza kuyapost, kwa sababu tuliwahi kumkuta ana binti mmoja hivi anaitwa Z. Unaona eh? Tukawa tumefanya naye interview, lakini sijui ndo ilikuwa ni mwanzo wa kumharibia. Maana kwa upande wake alikuwa anasema kwamba anatoka na Mariamu. Sasa siku hiyo tunamkuta na Z. Sijui ndo wale wale, ila simu yake haipatikani.
Huyo Z mwenyewe simfahamu na interview zao zote naziona. Huyo Kipua ni mwenda wazimu kama mwenda wazimu wengine. Huyo Kipua ni mjinga kama wajinga wengine. Yaani huyo Kipua sijui ni mseme, yani sijui ni muite jina gani ambalo litamfaa.
Wewe kwenye mahusiano una mtu gani na huyo mtu mwenyewe yuko wapi?
Nina mtu gani? Huyo mtu yuko wapi? Ni mrefu, ni mfupi, anaitwa nani, ana miaka mingapi? Hayo niachie mimi.
Tunatamani tuweze kumjua sasa.
Ukimjua ndio ufanyeje? Lakini mimi nitaka, yani na mpango wa kukutana na Kipua. Haya mambo ya kukaa chini, yani anakoroga tu masuala yake na kuyaibua mtandaoni. Inatuharibia impact. Sisi yani mimi hapa mpaka leo niitwa Mariamu. Nimetengeneza heshima yangu miaka mirefu. Nimetengeneza brand yangu muda mrefu. Kwa sasa kama naye anataka kutengeneza brand yake na mwenyewe hajibrand anavyojijua. Tusiharibiane brand. Sio tu brand, tusiharibiane heshima.
Kwa hiyo ina maana kwamba sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba anapitia kwenye njia zako ili kuweza kupata jina.
Sasa kwa nini mimi anichafue? Kwa haya mashabiki zangu, mimi sio mjamzito na sija kudate nayo Kipua. Na Kipua mimi na yeye ni ushikaji tu kwenye location kama washikaji wengine mkikutana makazini. Na mahusiano yangu napendwa napenda.
Kwa hiyo wewe unapenda kweli?
Yaani asitake kuyumbisha mahusiano yangu. Kwa sababu mimi narua Goliati sasa mpaka nisipende.
Mariamu, wewe unapenda kweli?
Unaambia mimi namua Goliati?
Si ndo nauliza unapenda?
Hapana, namua Goliati ambao upendaji.
Hivi ushawahi kulia kwa sababu ya mapenzi?
Ndiyo, nishawahi kulia.
Hivi ukimwona mtu analia, maana ishakutokea. Ukimwona sasa mtu analia kwa sababu ya mahusiano na mtu, labda kwa upande wako utamshauri kitu gani?
Ndoo kubwa, tamwambia kama umeachwa lia, futa machozi, tafuta mahusiano mengine.
Kwa hiyo ambao upo naye sasa hivi akikublock aiza akikwambia kwamba mimi na wewe basi, kwako itajirudia ile ile kulia?
Siwezi kulia tena.
Kwa sababu gani?
Akiniambia basi, namwambia haya, I don't care.
Umemsave nani kwenye simu yako huyo mtu ambaye upo naye?
Nimemsave jina lake alilopewa na mama yake mzazi.
Kwa hiyo kama ni battery low
Huyo huyo.
Kwa
Kama ni kivuruge ni huyo huyo. Kama ni chaote huyo huyo. Kama kibenteni huyo huyo. Si jina yake alipewa na mama yake. Kwa nini tuseviane majina ya kizungu afu mwisho wa siku mimi huko naweza nikamsave jina zuri. Ya kule akanisevu Mariam, saa zingine akanisevu hata Chinda Mboka. Ate Ambamba. Kipasua kichwa.
Bwana, mimi napenda sana jinsi unavyoongeaga na huwa unajiamini katika mambo yako. Labda ndo mara ya ngapi watu wanakufanyia kiki kama hivyo? Maana wanatamani kupitia jina lako ili waweze kutoboa. Na hisi hapa jinsi alivyofanya, labda anataka kupitia jina lako aweze kupata jina. Na umesema kwamba wewe sio mjamzito. Sasa je, nikiwakutanisha ninyi wawili alafu ushahidi uwepo kwamba tuweze kutafuta vipimo, aidha tuweze kupima. Unaona? Je, kwako itakuwa sawa?
Yaani mpaka tufike hatua ya kupima. Yaani mtukutanishe mimi na Kipua, mtufanyie vipimo kwa sababu yani kwa ridhaa ya nani na kwa sababu gani nipime? Ina maana mimi nachokisema nadanganya. Mimi sina mimba ya Kipua, sina mimba ya mja yoyote, sina mimba ya mwanaume yoyote, sina ujauzito.
Ndio.
Jamani au nitele mkono au niende kwa Ilangido anipe kile kipaza sauti nitangaze mimi sina mimba. Mimi nitazaa mwaka 2030.
2030.
Yes.
Kwa hiyo utakuwa ushakuwa na miaka mingapi?
25.
25. Mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Unaona tumeenda sasa kliniki sasa.
Maana maswali hayo yanaulizwa hospitalini.
Ndio maana nauliza. Maana ukisema kwamba wewe una miaka 25, mtoto wako ana miaka mingapi?
Wewe niulize mtoto wangu wa kwanza ni mzee na miaka mingapi? Sio mtoto wangu ana miaka mingapi?
Wa kwanza na miaka mingapi? Maana hapo ndo tutajua kwamba unajua effective ya miaka yako na ya mtoto. Ukija ukilinganisha ndo utajua kwamba ulizaa na miaka mingapi.
Bahati mbaya huwa yani kifika tu hilo swala kuulizwa watoto wangu na miaka mingapi ndo kumbukumbu huwa zinapotea. Yaani sasa hivi sikumbuki chochote.
Kwa hapo ukumbuke. I say watazamaji bana, tumekutana na kisiki. Ukisikia kisiki ndo hichi hapa. Maana likikwama limekwama kweli. Vipi, tutarajie movie yako ya mwisho itakuwa ni movie gani?
Siwezi kusema movie yangu ya mwisho itakuwa movie gani kwa sababu bado sijafa. Si bado napumua. Sasa mbona unaanza kunitangulizia? Kwa hiyo umeambiwa mimi nataka kufa.
Kwa hiyo ina maana kwamba movie yako ya mwisho itakuwa ni ya kufa.
Maana wewe umeniuliza movie yangu ya mwisho itakuwa lini na mimi ndo nakuuliza bado sijafa, bado naishi.
Maana kuna kucheza movie ambayo itakuwa ni historia ya mwisho. Na mimi bana, kufuatana na hii kazi ndio itakuwa yangu ya mwisho kabisa, sitocheza kazi nyingine.
Kwanza sitarajii kuacha sanaa leo, kesho, kesho kutwa, mtondogo. Yaani naacha sanaa mpaka siku naanza kutembelea fimbo. Upo?
Kasti gani ambayo unaifuatilia?
Mimi napenda sana movie za kivita vita.
Za vita? Kwa unatamani kuwa mjeda?
Yes.
Kuna movie nyingi sana za kivita. Labda unapendelea sana kufuatilia nchi gani?
Uturuki.
Uturuki. Mbona wanatudanganya sana Waturuki?
Hivyo hivyo, maana hata na sisi sometimes na mimi ninavyovifanyaga mara nyingi watu wanadanganya watu. Kwa hiyo igizo ndani ya sanaa.
Kwenye mambo ya sanaa, nani kipengele gani ambacho huwa kinakusumbua sana kukicheza?
Kulia.
Kulia. Kwa hiyo kulia uwezi.
Siwezi.
Kwa ndio ile kipindi hicho akina Kanumba walikuwa wanafanya akitaka kulia unavaa miwani, au ndio wewe na wewe unatumia hivyo hivyo?
Siwezi kuvaa miwani kwa sababu nilie, siwezi kuweka vitunguu, siwezi kuweka kitu chochote. Kwa sababu nitakachokiweka kwenye macho nikizoea nitaharibu macho yangu. Kwa hiyo kasi ya kulia siwezi, labda nipigwe ngumi na labda hafe mtu kweli kweli au niachwe na mwanaume ninayempenda. Hapo machozi ni ya kudipu tu, lakini sio naambia eti ndiye kwenye watu. Hiyo ngumu.
Na hao macho yako ni magumu.
Vibaya mno yani. Wewe mwenyewe unaona kama saa ya disco.
Naona kabisa. Sasa wewe Mariam bana, mimi nataka nione uwezo wako bana. Nataka tuchambane. Tuchambane. Hivi unaniweza kweli?
Vaa dela ndo tutachambana vizuri.
Mimi sijakwambia kuvaa dela. Hapa kwenyewe nimekuja nimejipanga.
Sasa mimi nitakutambeje? Vaa dela.
Hapa kwenyewe nimekuja nimejipanga. Unaona? Nataka watazamaji, humu kwanza kwenyewe hakuna kochi. Unaona?
Kwa nani hakuna kochi?
Na anajibrandisha sana.
Kwa nani hakuna kochi? Hivi unanionaje?
Tuingie ndani tuweze kuona.
Yaani just imagine simenti mpaka mlangoni alafu ndani ndo kukose kochi.
Tuweze kuangalia. Subiri kwanza. Hata tapia hamna. Unaona? Tunaanza kumchamba sasa, tunaanza kumchamba kwa sababu unaona jinsi alivyo.
Mimi huyo.
Kwanza hapa kwenyewe amevaa suruali ya mume wake. Unaona? Wewe unasema unaniweza.
Sasa sikia, hii hapa nilovaa mimi ni track. Na track haichagui mwanaume, haichagui mwanamke.
Sawa. Haina shida, haina shida hiyo.
Nimevaa zangu t-shirt. Hii hapa haichagui.
So unaona hili begi hili? Begi la mtumba hili. Begi la mtumba.
Hawezi kupata kitu mtumba kama hichi.
Ukija ukiuliza bei yake hapo ni shilingi 500. Kwani ni ukweli au ni uongo?
Yaani wewe, yani lengo lako ni unanichokonoa chokonoa tuchambane.
Subiri kwanza.
Yaani unanichokonoa, yaani unanitia dole, yaani unanichokonoa.
Simu gani ambayo unatumia? Simu gani ambayo unatumia? Maana mimi natumia simu kubwa.
Natumia Tecno.
Tecno. Unaona sasa, unaona sasa. Ndio maana nimekwambia hivi, huyo hapa hawezi.
Natumia Tecno.
Unaona?
Yaani unanichokonoa chokonoa, yaani unanichokonoa.
Sio kwamba nakuchokonoa.
Yaani angalia mahali unakotaka kunichokonoa. Kuna sehemu usitake kunigusa. Usinichokonoe.
Unaona midomo yake kama kilo ya nyama. Unaona pua kama ngumi yangu hivi. Unaona huu uzito wenyewe, wewe unapima kilo ngapi kwanza? Unapima kilo ngapi?
Sema bahati nzuri hujanikuta kwenye mudi. Yaani kwenye muda wa makasiriko.
Mimi mudi ndo nautaka, mimi mudi ndo.
Kwa hiyo ndo unataka muda wa makasiriko.
Oya jamani, majirani, majirani huku najaza watu sasa hivi, najaza watu.
Sasa iko hivi. Mimi naishi kwenye nyumba ya bati.
Naishi kwenye, yaani hebu sikia, nyumba yangu ina simenti na viti.
Mimi sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza, sikiliza.
Lakini sasa mimi maisha yangu, sikia sasa nikwambie, maisha yangu mimi.
Nyumba za bati, nyumba za bati si hata watu wanapokea.
Maisha yangu mimi. Sio mambo ya mtandaoni. Mtandaoni utaziona tu kazi zangu. Na siku nikitaka kuweka wazi maisha yangu mimi, nitaita media zote za kambini. Ndio nitawahadisia toka mwaka nimezaliwa.
Sasa hapa kumekucha, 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 kumekucha. E bana, cameraman tuingie hadi ndani niweze kuona ndani kuna nini. Mariamu nipishe.
Bro.
Mariamu nipishe niingie ndani.
Bro, nakuheshimu sana. Yaani ulicho unachokitaka utakipata mara mbili yake. Kwa sasa usitake saizi unicharue ukashindwa kuona ule mlango wa kutokea.
E bana, mimi nataka niweze kuonyesha kila kitu ambacho kipo ndani. Ikiwa kwamba analala chini, mimi nakuonyesha. Nipishe ndani niweze kuingia. Cameraman njoo huku, njoo huku nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe humu ndani humu. Ingia ndani. Ingia ndani, mimi ndo nakuruhusu Mariamu hawezi kufanya chochote. Oya, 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 acha kunikokota. Wewe inuka kwanza, inuka.
Sasa sikia nikwambie.
Sawa.
Si unanitafuta?
Nakutafuta.
Yaani si tumekuja hapa kwa sababu ya chokochoko.
Nakutafuta ndio.
Sasa sikia, na uwezo wa kukupiga.
Niangalie jinsi
Sasa nisikilize, na uwezo wa kukupiga, mama yako nitapiga, baba yako nitapiga, familia yako yote nitapiga, cameraman wako nitapiga na kamera yenu nitavunja na utanipeleka kitu chochote.
mimi wewe kunipiga, wewe kunipiga. Mariamu wewe kunipiga wewe. Wewe kunipiga. Mariamu wewe ndo kunipiga mimi, wewe ndo kunipiga mimi wewe.
Sasa naona sasa unanitafuta.
Wewe mwambie mume wako ndo kupigana na mimi, mwambie mume wako ndo kupigana na mimi.
Naona sasa unanitafuta. Naona sasa unanitafuta. Yaani naona ustaarabu kabisa umekushinda.
Mwambie mume wako ndo kupigana na mimi.
Sasa sikia nikwambie.
Mwambie mume wako ndo kupigana.
Uwezo, yani uwezo na pesa nilizonazo mimi, yani nina uwezo wa kukulisha mwezi mzima.
Wewe hivi Mariamu kwanza sikudai wewe. Wewe sikudai wewe. Ndo nakuuliza kwanza, sikudai wewe kabisa.
Kwa biashara gani unazouza mpaka yani unidai? Mimi na wewe tunauziana biashara gani?
Sawa. Ikiwa kwamba unanilisha, ikiwa kwamba unanilisha naomba 10,000. Naomba 10,000 hapa. Sina nakuomba 10,000.
Unataka hela?
Wewe umesema kwamba unanilisha, naomba 10,000.
Mimi najua wewe una njaa.
Haya ina noma, naomba 10,000.
Na ile picha inaanza tu ilikuja hapa kwa sababu ya chai.
Oya kameramani, na kameramani mimi nakwambia sogea huku, sogea kidogo huku, sogea, sogea, sogea.
Na pesa ya chai nakupa.
200, 100. Ikiwa kwamba una hela humo nitaziona.
Na pesa ya chai nakupa. Shika.
Sawa, na mimi nakutolea shilingi 5,000.
Leta.
Tunaonyeshana kibabe na tuone kwenye simu yako una shilingi ngapi.
Leta.
Tuone kwenye simu yako una shilingi ngapi.
Leta.
Yes, anasema kwamba ananilisha.
Una wazimu ni.
M-Pesa hii hapa, nataka niweze kumuonyesha. Kameramani sogea, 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 sogea.
Sasa sikia nikwambie. Maisha yangu mimi nayoyaishi ni siri yangu mimi mwenyewe.
Wewe unamuogopa nini? Unamuogopa nini?
Yaani mimi nakwambia hivi, ukiingia huko ndani nafunga mlango na kuitia mwizi.
Unamuogopa? Toa kiti hapa. Toa kiti. Unanitia mwizi.
Ukiingia huko ndani nafunga mlango na kuitia mwizi.
Kwani hapa ni kwako? Kwani hapa ni kwako?
Majirani, nimekuja kuvamiwa.
Oya, oya, acha kunitisha, acha kunitisha, acha kunitisha.
Majirani, nimekuja kuvamiwa. Na kuitia mwizi.
Subiri. Oya, subiri sasa kwanza.
Majirani! Majirani.
Oya, Mariamu nini wewe?
Oh, kumbe muoga eh? Kumbe muoga eh? Unajizima data na wakati hapa internet ndio inafanya. Mimi situmii wifi bro.
Basi tufanye hivi, tufanye.
Situmii wifi na mdomo naongea mimi, yani siulipii kodi.
Nilikuwa nakujaribu, nilikuwa nakujaribu.
Nitakujazia watu.
Basi nilikuwa na
Kumbuka mimi hapa ndo Lwata ni wa huu mji. Mimi ndo Lwata ni wa huu mji.
Kumbe unaliweza mwanangu.
Nitakujazia mzi.
Si ndio hivyo basi tu tumemaliza.
Yaani wewe bangi wewe unaivuta. Mimi ndo naioga na nyingine nainywa kama chai. Ole wako.
Mimi mwenyewe na vidudu hivyo hivyo bana, usinipandishe
Usinichokonoe. Majirani. Tulia.
Jamani makameramani bana, mimi nilikuwa nakujaribu tu kwamba tuyamalize kama hivyo, lakini wewe una mimba.
Rudi. Na mimba. Haina shida. Andaa nepi.
Una mimba. Haki ya Mungu.
Andaa nepi.
Tusalimiane kwanza. Maana wanasemaga ukimpima mtu, kameramani huyu hapa ni mjamzito.
Andaa nepi.
Unaona? Maana huyu hapa mjamzito.
Sasa sikia nikwambie, mimi ni mwanamke. Mwili wangu masaa 24 huwa ni wa joto. Sasa kama umeleta hicho kipima chako cha kwamba eti umenipima eti kisa mimi ni wa joto ndo nasema mimi ni mjamzito.
Hiyo sio rangi yako.
Utanoa sana. Mimi na kweli mimi sio rangi yangu, nanunua dukani wewe vipi?
Hiyo sio rangi yako. Sio hata kwa, sio ya kununua, sio ya kununua wala nini, sio ya kununua wala nini.
Mimi nanunua dukani rangi ya Mchina hii.
Hiyo hapo mimba.
Mimi sio rangi yangu jamani, mimi sio rangi yangu jamani, mimi ni black, ni rangi ya dukani.
Hiyo mimba. Hiyo hapo mimba hiyo.
Kwani kila mjamzito wote ndo mweupe?
Na kwanza kwenyewe hakuna, kwako kwenyewe hakuna umeme.
Hebu tena sikia, hakuna umeme huko kambi, hamna umeme bro, tunatumia sola. Wewe ni waza sola, wewe vipi?
Kwa amuwaki humu kwenyewe kuna giza hivyo.
Hizi hapa sio waza sola.
Oya cameraman tuondoke, lakini siku nyingine tutakuja na kipua huyo huyo ili tuje tuhakikishe kabisa.
Sasa kwa taarifa yenu, tena mje hivi bila taarifa. Lakini mkija taarifa nitanoa panga koleo.
Yaani hapo ndo uweze kunitisha, hapo ndo uweze kunitisha.
Na nitaandaa kabisa na cha kuwabebea kwenda kuwazika. Nakwambia nitawachana chana, nitawapiga na nitawaua na serikali itanipeleka mahali popote.
Nisikilize, uweze kunitisha, unaona? Kwa hapa kwenyewe nimeshajihakikisha kabisa wewe ni mjamzito, unaona? Na nitakuja na huyo kipua ili tuweze kuhakikisha kabisa. Nakuja na kipimo, tunapima.
Nzene tunajua kwamba
Sasa sikia pikipiki posta. Peleka peleka papa. Wendo mwambie kipua hivi. Yaani atakapoisikia tu harufu yangu. Harufu yangu tu kwamba harufu yangu sana sherehe. Si ndo babangu anaishi huko. Yaani siku enda wazimu wangu kinipanda. Yaani usiku nikivuta bangi sawa sawa.
Kwa hiyo unavuta bangi.
Ndio nakupa sasa taarifa. Siku nikivuta bangi sawa sawa, huyo kipua ndo ata yani ile pua yake kubwa
katika wale ambao wanavuta bangi na yeye yumo. Na huyu kwenyewe ana ugoro. Subiri, subiri tuangalie.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.